Tukitizama Yanga Afrika mara baada ya kuingia sasa katika uwanja wa KMC Complex pale maeneo ya Mwenge, wanapata faida kubwa kwa sababu sasa hawatokei mbali kwenda kusogea katika ule uwanja, lakini ni namna ambavyo mara hii wanataka kuwa karibu zaidi na wapinzani wao katika kinyang'anyiro cha ubingwa, yani wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tuzungumze athari za Young Africans kuweza kutua KMC. Ni wazi kwamba ratiba zitakuwa zinavurugika. Kuna ratiba kadhaa ambazo zitakuwa haziko fit sana. Kwa mfano, ipo michezo ambayo wote walikuwa wanatakiwa kucheza kwa wakati mmoja ama kutofautiana kwa saa 2 ama saa 1. Kwa hiyo sasa mara baada ya Young Africans kuweza kusogea pale KMC Complex, maana yake sasa inabidi bodi ya ligi ianze kukaa tena upya kuanza kuswitch baadhi ya tarehe za mchezo. Tumefuatilia kuna mchezo ulikuwa una kati ya KMC na Yanga, kuna siku walikuwa wanatakiwa kucheza wakati mmoja, yani muda wa saa chache tu, maana yake wote walikuwa wanacheza kama saa 10 10. Kwa sasa kama hivi Yanga Afrika maana yake imetua KMC, kwa michezo kama hiyo inabidi ianze kucheza upya. Kwa hiyo nafikiri hatujajua sababu za kina ambazo Yanga Afrika wamechukua mpaka kuweza kuhama katika uwanja wa Azam Complex na kusogea pale maeneo ya Mwenge KMC. Lakini tuseme tu za chini kwa chini kwamba Yanga wamechoshwa na fitina ambazo walikuwa wanafanywa na baadhi ya watu wa Azam kwa mujibu wao, kutokana na sababu za hapa na pale ndogo ndogo ambazo si rasmi sana, lakini wao wameona kwamba ni uwanja ambao waliuchagua kuwa uwanja wa nyumbani, lakini sasa mara baada ya kuutumia unaona kuna fitina za kimpira zimekuwa zikifanyika ambazo moja kwa moja zimewapelekea Young Africans kuweza kufurahia uwenyeji wao katika uwanja wa Azam Complex, na ndio maana unaona katika mchezo na Azam FC ambapo kwa mujibu wa ule mchezo maana yake Young Africans ndio walikuwa nyumbani, mbali na Azam FC kuwa nyumbani zaidi, lakini kisoka Yanga wenyewe ndio walikuwa nyumbani kwa ule mchezo, lakini wamepoteza kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Gibril Sillah. Lakini tukishuhudia pia katika mchezo ule Bacca akiwa anapewa kadi na kumfanya sasa kutoka nje na kupelekea sasa mchezo kuwa mgumu zaidi kwa Yanga kwa mchezo ule. Kwa hiyo mwisho wa siku mchezo umeisha, Yanga wamefungwa na mambo yamekuwa magumu kwao. Na mchezo uliofuata pia tumeshuhudia ni Yanga na Tabora United ambapo mchezo ule pia najua kila mtu amefuatilia na kufahamu ulihitimishwa kwa bao ngapi? 3-1. Sasa 3-1 kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanaona ni uwanja ambao sasa Yanga umewakataa, yaani ni uwanja ambao umeenda kisogo na uso, yani uso na kisogo vimetengana. Kwa hiyo mwisho wa siku wamekuja kusema no, inabidi tutafute challenge nyingine katika uwanja mwingine. Lakini kimpira inakuwaje? Kwa sababu kama kupoteza tu mechi mbili na unahama uwanja, itakuwa vipi kama pia KMC mechi ya kwanza akicheza Yanga akafungwa? Je, watahamia wapi? Ama mechi ya pili atafungwa, watahamia wapi? Hapa karibuni kumekuwa na taarifa za hapa na pale za kuhusiana na Gamondi kwamba anaondoka pale Young Africans na kuelekea katika malisho mengine, na hata sisi katika matangazo haya kupitia Costa TV pia taarifa ziliripoti kana kwamba Young Africans na ujio wa kocha mpya kila kitu kilikuwa sawa, na kocha ambaye alikuwa anatizamiwa sana Young Africans ni ule Heridin Madu ambaye ni kocha mzuri mwenye quality kubwa, mwenye uwezo mkubwa ambaye anafundisha CS Constantine Algeria kule, na watu wengi wanamfuatilia na kumfahamu katika ubora wake kwa sababu akiwa kule CS Constantine mpaka hivi tunavyozungumza ni kocha ambaye ameiongoza klabu yake kuongoza katika msimamo wa ligi kwa matokeo mazuri, lakini akishinda michezo minne na pia akitoka sare mchezo mmoja na kusimama na sare michezo mitatu akipoteza mchezo mmoja. Lakini ni kocha ambaye kama kweli angetua Young Africans angeifanya Yanga kubadilika zaidi, kwa sababu kimfumo mara nyingi watu wasiomjua zaidi Heridine Madu ni kocha ambaye anatumia 4-2-3-1, yani anakuwa na beki nyuma wanne, alafu pia wakabaji wawili, alafu pia viungo washambuliaji watatu wanasogea mbele pale, alafu nyuma kuna mbele kunakuwa na mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo kuna inatimia sasa ile mfumo wa 4-2-3-1. Ndio faida kubwa ambayo amekuwa nayo akisaidia ama timu nyingi kuweza kupata matokeo anazoziongoza huyu Madu. Lakini kitu gani ambacho kimekwamisha? Tuzungumze tu kweli, si kwamba Young Africans ilikuwa haijafanya mazungumzo na huyu Madu wa CS Constantine. Hapana, mazungumzo yalishafanyika na kila kitu kilishafanyika, lakini hapa kinachoangaliwa zaidi Ni muda tu, yani ile time kwamba huyu Gamondi amepewa chance, pengine huu mchezo wao wa kimataifa na Al Hilal ya Sudan, kama atapoteza tena alafu timu itakuwa bado haina mwendelezo wa kuwa bora zaidi kama vile Young Africans watu wanavyoifahamu, ni wazi bado atafukuzwa. Lakini kwa muda huu mchache kikao kilichokaliwa, kikao kilikaliwa, tofauti na mwanzoni watu wanasema labda pengine zilikuwa ni tetesi tu ama nini. No, kikao kilikaliwa, viongozi walikubaliana kwa sababu lengo ni kuifanya Young Africans irejee katika ubora wake, na mwisho wa siku tunavyotizama sasa wachezaji wamerudi katika hali mpya, kasi mpya, nguvu mpya. Kwa nini? Wanajua Gamondi anapokuja mara hii hatakuwa na masiala masiala. Lakini niseme tu kitu ambacho kiliibua yote haya ni kutokana na kufungwa mechi mbili, na mbali na kufungwa mechi mbili Gamondi anakuja anamtumia Dennis Nkane mbavu ya kulia mara baada ya kukosekana Yoyo Kouassi. Lakini katika nafasi hiyo Young Africans, nani asiyejua ubora wa kijana kutoka Morogoro pale, bwana mdogo Kibwana Shomari, kwa quality yake, performance yake, jinsi ambavyo anavyocheza, japo wanasema football ya sasa hivi ni mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa haongezi kasi zaidi katika kushambulia, lakini badala yake amekuwa anakaba zaidi, na ndio faida kubwa. That's why unakuta baadhi ya wachambuzi wengi wengi kweli kweli wanasema hata kuna wakati Mourinho pia alikuwa ana wachezaji wake anawataka kimfumo. Kwa hiyo ukimtizama bwana mdogo huyu aingii zaidi katika mfumo wa Gamondi, japo ni mchezaji mzuri, na zipo taarifa tetesi kwa chini zikieleza kwamba ameomba kuondoka Young Africans kwenda kutafuta malisho mengine. Tunashauri nini? Kama ni kweli Kibwana Shomari anataka kucheza, ni wazi kama haingii katika mfumo wa Gamondi, ni vizuri akaenda kutafuta malisho mengine. Na hivi karibuni wakati akiwa katika performance ya high quality akiwa na Nabi, zipo taarifa ambazo viongozi wa Simba wenyewe, watu wengine hawajui tu, waliwahi kutoka kabisa hadharani na kutaka saini ya namba 2 yake ili aje kumsaidia Shomari Kapombe. Walifika mpaka kijijini kwao Morogoro huko, wakaweka na mkeka, watu wasiofahamu wakakaa chini na uongozi na wale wazee wake bwana mdogo Kibwana Shomari kumshawishi, lakini mwisho wa siku management ya Kibwana Shomari ilimweleza hapana, huyu bado anatakiwa Yanga, acheze Yanga, kwa sababu Yanga bado ilikuwa inaonekana inamtumia zaidi katika mifumo yake ya ulinzi. That's why unaona mechi za Nabi Kibwana Shomari alikuwa anacheza. Inafika hatua hadi Taifa Stars yenyewe inamtizama kama Kibwana Shomari ni future mchezaji ambaye ana ndoto kubwa ya kuipa mafanikio. Lakini alipokuja Gamondi sasa kimfumo, mfumo wake Gamondi umekataa, yeye anamtaka mchezaji ambaye ukimwangalia Dennis Nkane pamoja hawezi kufika quality za Yao Kouassi, lakini mchezaji ambaye timu inapoenda kushambulia anaongeza idadi ya washambuliaji mbavu ya kulia, na timu inapokuja kukaba ikipoteza mpira Dennis Nkane anarejea nyuma anakaba. Sasa changamoto Kibwana Shomari inakuja pale ambapo timu ikiwa kushambulia inapunguza idadi ya washambuliaji. That's why unaona mfumo mkubwa wa Gamondi anatumia winga zaidi wa wingback ambao mwisho akifika mbele wanaingia katikati wanatoa assist. Unaona magoli mengi yanatengenezwa hapo. Kwa hiyo Kibwana Shomari nafikiri ni wakati sahihi sasa kutafuta malisho mengine, ila kilichonisikitisha zaidi tetesi ambazo zimeibuka sasa ambazo bado tunaendelea kuzizungumza. Hizi tetesi inawezekana zikapuuzwa, lakini kukawa na ukweli kwa asilimia zaidi ya 99.9. Huyu Pacome ambaye kandarasi yake inaisha pale Young Africans. Tunaona bosi mkubwa wa wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji, inaelezwa kwamba ameshazungumza vya kutosha na tetesi hizi ambazo si rasmi habari hizi, tuweke sawa hivyo, maana yake sababu tumemsikia Generator ametoa uhakika, tunazungumza kama tetesi kwamba kila kitu kimeenda sawa. Kwa hiyo na ndio maana unaona sasa hivi viongozi wa Yanga wakihitaji kuweza kupata saini ya Pacome anasuasua, anasema bado kuna ofa nyingi, kwa sababu ana msimu mchache, ana muda mchache sana wa kumaliza kandarasi yake. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba wameona ni mchezaji ambaye anaenda Simba kuongeza nguvu pale. Ukiangalia ni wazi Young Africans yenyewe ilimuondoa Yacouba Songne, ikaja kuleta nafasi yake ambaye namba 10 ile ile akaingia Stephane Aziz Ki. Nani asiyejua ubora wa Stephane Aziz Ki? Na unakuta hata walipokutana sasa, lakini Yacouba Songne akicheza Tabora United alionyesha ubora wake. Magoli yaliyopatikana asilimia 80 ya magoli yale assist zilitengenezwa na Yacouba Songne namba 10 ambayo alikuwa anaivaa sasa Aziz Ki mara baada ya kufika pale. Kwa hiyo wanaona kama Pacome atatua kwa wekundu wa Msimbazi Simba ataenda kuongeza ubora zaidi Hivi tunavyozungumza, zipo taarifa kemkem ambazo zinamzungumzia Elie Mpanzu ambaye anaenda kutua wekundu wa Msimbazi Simba, na mazoezini siku kadhaa ameshaonekana na ubora wake, watu wanamjua ni mchezaji mkubwa kwelikweli, hajawahi kupotokea katika Simba. Lakini vile vile pia tunamuona yupo mchezaji Philip Kinzumbi ambaye hivi karibuni Simba na Yanga zote zilikuwa zinamzungumzia kwamba kama watampata huyu basi wanaweza wakaibadilisha Simba. Sasa hivi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kuongoza kwa alama moja ambayo sasa hivi tuseme tu kwamba Yanga wenyewe pia hawapasi kutoka mchezoni kwa sababu alama moja, mchezo mmoja tu manake unakuwa umeshamaliza, umepata matokeo. Kwa hiyo Simba pia wasijisahau sana pale kileleni, kwa sababu hata Yanga pia bado hajatoka mchezoni. Sasa tuseme wachambuzi waache kuwadanganya Simba kwa sababu kama unamdanganya Simba ambaye amepoteza ameongoza kwa alama moja dhidi ya Young Africans, manake ni uongo mtupu. Bado Yanga ana nafasi kubwa ya kuweza kuwa bingwa, lakini mimi nadhani nilikuwa mchambuzi wa kwanza kabisa kuweza kuwaeleza ukweli. Niliwavua Yanga ubingwa mapema hata kabla mgogoro haujaanza kutokea. Kwa sababu gani? Nilianza kuona wachezaji wao wamechoka na hata kuanza kukimbia kimbia viwanja. Unapotoka si Azam Complex unaenda KMC. What if kwamba KMC pale wakatandikwa pia, wataenda kule nani si Samoya nini huko kwa kina Masau Bwire. Aya, mkiburuzwa tena kule mtaenda wapi? Maanake Yanga sasa hivi imeanza kudrop kiviwango. That's why unaanza kuona afisa wao habari anaulizwa anasema tumemfuata mtani wetu, tumemfuata jirani yetu kucheza naye. Ukiangalia si sababu za msingi ambazo zingeweza kufikirika kwamba Young Africans waame ule uwanja wa Azam kuja KMC. Maanake ni nini? Ni vitu ambavyo kutokana na quality ya wachezaji wao sasa performance imeanza kudrop. Kwa hiyo utafungwa hapa utakimbia, utafungwa pale utakimbia. Lakini mimi nimeshachora zile top 4 zangu za msimu, nimeweka Simba pale kuwa namba 1 msimu huu, alafu ikifuatiwa na Yanga, siwezi kuitoa namba 2, alafu namba 3 naiweka Azam FC, namba 4 naiweka Singida Black Stars. Hizo ndio timu ambazo ninaziweka hivyo. Tutajuana mwisho wa msimu kwamba nani kawa nani, lakini ukweli ni kwamba Simba atakuwa namba 1 msimu huu, atachukua ubingwa, alafu Yanga atakuwa namba 2 kwa alama chache tu, alafu Azam atafuata namba 3 na namba 4 atakuwa Singida Black Stars. Kwa hiyo asante sana, usiache kabisa kusubscribe channel zetu hizi ili uendelee kupata taarifa mbalimbali. Leo tuliokuletea ni kuhamahama kwa Yanga kunatokana na wachezaji wao kushuka viwango. Hata wakienda wapi watafungwa tu. Cha msingi watengeneze zaidi timu yao ili waondoe hizi purukushani ambazo zinajitokeza sasa.